Sikiliza nikwambie. Yaani mimi nakupenda. Alafu mimi nitakutunza.
Hey, mama, baba. Baba.
Naam mama.
Du. Kwa hiyo umeamua kabisa miaka 30 yani.
Kuna kitu kuna washawasha hapa amemdondokea akaniita, baba nitolee, kuna mdudu hapa.
Chineke. Sasa mbona washawasha, sasa mbona? Anifanya mimi mtoto eh. Hey.
Ni kweli. Sikiliza.
Du.
Shika mimi.
Ah, majanga.
Nenda shule mama. Baadaye. Nenda shule baadaye.
Du.
Simama, unaenda shule?
Ila ipo vizuri.
Yuko vizuri lakini. Yuko vizuri.
Ah, mzee wewe mbaya wewe. Lakini mzee yule mwanafunzi.
Si unajua mama, yani tangu mama yako afariki, yani upweke, yani nashindwa la kufanya.
Upweke. Kwa umetafuta kote hujaona, ukaona tu nani sare za shule ndo zinakufaa. Tena hapo hapo. Wewe mzee wewe jamaa hapo. Si bora ungeenda hata ndani ukajificha ficha hapo. Wewe umri wako ukichanganya miaka 30 wewe unakuwaje?
Haya mama, usiongee sana.
Sasa mbona nisiongee? Sasa mbona?
Usiongee sana. Si unaenda shule? Nenda basi shule kwanza baadaye.
Wewe usiniambie habari za shule. Niende habari za shule mimi za nini? Sasa baba, ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe kila siku unaniambia mwanangu, soma, sijui ada, kameenda kakarudi, jitahidi ufaulu uende Marekani. Kwa hiyo unaona raha sana kumkamatilia mtoto wa watu hapa. Yule ana wazazi?
Ana wazazi.
Yule ana baba kama wewe.
Ni kweli.
Na anatoa ada. Sasa wewe ndio kuja unamkamatilia kamatilia hapo, hata nikikusearch mfukoni hapo hauna hata nani kinga.
Sasa sikiliza sasa mwanangu, sikiliza nikwambie. Ila mimi nakwambia usome kwa maisha yako. Yaani usome kwa maisha yako ili wewe usije ukapata shida hata nikifariki.
Sasa mbona nisome vizuri? Sasa mbona na unashikilia watoto wa watu hapa?
Basi tutakuja kuyazungumza. Nenda kwanza shuleni, tutakuja kuyazungumza baadaye.
Ah. Hapana, hapa hamna mambo ya shule baba na wewe. Haiwezekani hata kama ni upweke. Mimi mwenyewe toka mama fariki hapo mimi nakuwa natamani wanaume.
Jesus is Lord.